Mwaka huu nina bahatika kusherehekea sherehe ya Mtakatifu Gaspari mara mbili na kuadhimisha misa takatifu. Sherehe ya Mtakatifu Gaspari kama tunavyofahamu ni tarehe 21 mwezi huu. Kwa ile tarehe 21 tulipata bahati ya kusali misa na kundi la mapadre na walei marafiki zetu wanaotume wa damu, kwaya ya Mtakatifu Gaspari. Tukasali misa pamoja pale Dodoma. Na nilivyokumbuka kwamba nakuja tena Itigi kwa siku kama hiyo, nikasema afadhali sitapata shida kuandaa sana niseme nini. Lakini baadaye nikakumbuka mazingira haya na yale ni tofauti kidogo. Pale nilikuwa naongea na mapadre, nilikuwa naongea na wanautumi wa damu, nilikuwa naongea na kwaya Mtakatifu Gaspari. Lakini basi tutarudia baadhi ya yale na kuangalia muktadha tuliopo na kuona nini kinafaa katika mazingira haya. Ndugu zangu, pamoja na kwamba tunaelewa, lakini ni vizuri kukumbushana kwa nini katika kanisa letu Katoliki tunawakumbuka watakatifu na kwa nini kanisa linamtangaza fulani kwamba ni mtakatifu. Kwa nafasi ya kwanza, sio kusudi tu kumpa heshima yule aliyetajwa. Kwa mfano, kanisa lilipomtangaza Mtakatifu Gaspari kuwa ni mtakatifu zaidi ya miaka 60 nafikiri iliyopita, lengo halikuwa tu kumwangalia huyu padre wa Roma ambaye wala hata kuishi muda mrefu sana duniani. Lengo hasa ni kuangalia fadhila za kishujaa ambazo huyu aliyetangazwa mtakatifu alikuwa nazo. Na kwa hizo fadhila sisi tunaoishi duniani tuweze kumuiga, kujitahidi kujua kwamba hata mimi ninaweza, kwa sababu na yeye alikuwa mtu kama mimi. Hakuumbwa akiwa mkamilifu kama malaika. Kwa Mtakatifu Gaspari kwa mfano, baadhi ya vyanzo vinathubutu kuangalia mapungufu yake, kitu ambacho pengine hatujazoea sana. Tunapomtaja mtakatifu tutafikiria tu kwamba alikuwa mtu mwema, alitumia muda mrefu kusali, alisaidia maskini, hivyo alisali sana, alikuwa na upendo, hakuwahi kutukana, alikuwa mpole. Lakini tukijenga taswira au tukibaki tu katika mtazamo huo, kuna hatari ya kufikiri kwamba sisi wengine wote hatuna nafasi ya kuwa watakatifu siku moja, hatujakombolewa na damu ya Kristo. Kwa hiyo tunapowatazama watakatifu, wakati mwingine pia ni vizuri kuangalia jinsi ambavyo walipambana na changamoto au na mapungufu yao. Kwa hiyo kanisa linamtangaza mtakatifu kwa sababu aliishi kishujaa, alipambana na vishawishi, alipambana na mapungufu yake, alikuwa mnyenyekevu kiasi cha kujua kwamba nina mapungufu fulani na lazima niyafanyie kazi, na lazima kabla sijakutana na uso wa Mungu lazima niwe nimeyarekebisha. Ndipo kanisa linamtangaza sasa huyu ni shujaa, ameweza, amepambana, pamoja na mambo mengine mengi. Baadhi ya vyanzo vinataja baadhi ya mapungufu ya Mtakatifu Gaspari. Mojawapo, alikuwa mtu mwenye hasira. Kwa hiyo wakati mwingine hata katika utendaji, hasira ni hulka ya kawaida. Hasira kwa yenyewe sio dhambi. Hasira ni hulka ya kawaida ambayo Mungu ametuumbia. Kwa sababu fikiria mzazi ambaye ana hasira, mtoto anavunja tu glasi afu unamwangalia unacheka. Yaani kama nisipokasirika ina maana nina kasoro. Sasa hasira inakuwa ni pungufu baya, ni dosari pale ninaposhindwa kuihimili hasira yangu. Kama ni kuadhibu, ni adhibu kwa kipimo kinachoendana na kosa. Kama ni kukemea, nikemee bila kutukana. Kama ni kuonya, nionye, lakini pia nikitambua dignity, nikitambua heshima ya yule ninayemuonya. Kwa hiyo Gaspari alikuwa na hasira ambayo labda pengine ilimpelekea wakati mwingine kufanya ndivyo sivyo, lakini alijitambua na alifanyia kazi dosari hiyo.
Alitambua na alifanyia kazi dosari hiyo. Gaspari pia tunaambiwa alikuwa ni mtu wa kulipuka. Yaani unajua kuna watu naamua tu nataka kuanzisha mradi fulani, jambo fulani, bila kufikiria, bila kupiga mahesabu, bila kuangalia kama ni kitu endelevu. Kwa Gaspari kama kijana alikuwa ni mtu wa hivyo, analipuka afu baadaye anashindwa. Hamna alichofanya, hamna alichofanikiwa, hakufikiria vizuri. Lakini baadaye alijirekebisha pia. Ndio maana taasisi aliyoanzisha, shirika aliloanzisha limedumu mpaka sasa hivi. Limeanzishwa na mtu ambaye mwanzoni alikuwa na dosari hizo nilizozitaja. Lakini bila shaka wapo waliomshika mkono, wapo waliomuongoza, wapo waliomsaidia, wapo waliomshauri. Lakini huyu aliyekuwa na dosari hiyo ameweza kuanzisha shirika ambalo linahudumu katika mabara matano duniani. Gaspari alikuwa ni mtu mwenye haya, aibu. Soni, unisamehe Kiswahili changu mimi. Kiswahili sio lugha yangu ya kwanza. Lugha yangu ya kwanza ni Kichaga. Sasa unaweza kushangaa mtu mwenye aibu bila shaka ni mtu ambaye hawezi kukaa hadharani, hawezi kuzungumza vizuri, ana labda na hofu na nini. Lakini baadaye Gaspari amekuwa mhubiri hodari. Nilipomaliza sekondari na nikataka kuwa padre, nikaitwa kwenye nyumba ya malezi. Mzee mmoja jirani yangu akaniambia, mwanangu, nataka kuwa padre. Nikamwambia ndio. Akasema, wewe utakuongea mbele ya watu huwezi, katafute kazi. Sasa sijui kama alipatia au alikosea, lakini Mungu ameniita na nimekuwa padre. Gaspari alikuwa na hiyo kukaa mbele ya watu, kuzungumza, kuangalia, lakini alifanya mazoezi na akafanikiwa. Baadaye akageuka akawa mhubiri mkubwa. Katika yote niliyosema, nikasema kwamba naweza kusema kama ni dosari, ni mapungufu, yanaweza yakamalizwa kwa sisi kufanya mazoezi ya kinyume chake, ambapo ndizo tunazoziita fadhila. Fadhila ni mazoezi ya kufanya jambo jema mpaka hilo jema linakuwa sehemu ya tabia yangu, linakuwa sehemu ya huruka yangu. Ndivyo Gaspari alivyokuwa. Na mengi aliyoyafanya amefanya akiwa kijana sana. Gaspari amefariki akiwa na miaka 51 tu, umri ambao labda inatazamiwa kwa kweli hapo sasa ndio mtu amekomaa, ndio sasa aanze kufanya kazi kwa ukomavu zaidi. Lakini aliyopangiwa kufanya duniani alikuwa ameshakamilika na Mungu akamuita kwake. Lakini Gaspari pia alikuwa na mema mengi. Sasa mimi sikuchagua kuongea mema yake mengi kwa sababu tayari tunasoma sana, tumeambiwa sana, tumesimuliwa sana. Lakini mojawapo ya jema kubwa alilokuwa nalo ambalo ningetaka liingie katika muktadha tuliomo, katika taasisi tuliomo, katika shughuli tunazofanya kila siku, Gaspari wakati anakaribia kuwa padre alifanya masomo ya ziada. Yaani zaidi ya yale aliyokuwa anafundishwa chuoni, seminarini, kwenye malezi, alisema mimi nataka niwe ni mhubiri hodari. Kwa hiyo akawa anachukua masomo ya ziada kwa muda wa ziada. Hakuridhika tu kwamba hii inatosha kunifanya niwe mhubiri rasmi katika kanisa, hii inanitosha kuadhimisha masakramenti ya kanisa. Alijiongeza. Alijua kwamba elimu ni kitu kipana sana, ujuzi ni kitu kipana sana, ambao pana kiasi kwamba kuta za darasa hazitoshi ku contain elimu yote, walimu hawatoshi kutupa kila kitu tunachopaswa kukifahamu. Alijiongeza, akajifunza mambo mengi zaidi, na bila shaka ndio aliyomsaidia hata katika ujasiri wa kukataa utawala wa dhalimu wa Mfalme Napoleoni wa Ufaransa, kukemea au kutaka kubadilisha hata uozo uliokuwemo ndani ya kanisa. Bila shaka ni jitihada zake hizi binafsi za kujifunza, za kutafakari zaidi, kusali zaidi, zilizomfanya akageuka akawa shujaa namna hii. Je, mimi kama padre nimetosheka tu na kile nilichofundishwa seminarini miaka mingi iliyopita?
Au najiongeza kuendelea kutafuta maarifa mapya, kutambua jamii tuliyomo, namna nzuri ya kulieleza neno la Mungu kwa hadhira yangu. Mimi kama mhudumu wa afya, labda nimemaliza chuo miaka 30 iliyopita. Sayansi si inakuwa jamani, mimi sio mwana sayansi. Utaalamu pia si unabadilika badilika. Au namna yangu ya kuhudumia watu ni ile ile nilio ambayo daktari angeifanya miaka 1960. Najua kuna mambo hayabadiliki, lakini kuna mengine yanabadilika. Kuna uelewa mpya unakuja kila siku, pamoja na kwamba ukweli unabaki ule ule, lakini katika mazingira fulani kuna namna tofauti ya kuhudumia. Niliwahi kuambia labda mwaka juzi au mwaka gani sikumbuki, lakini hapa hapa Itigi nilikuwa nakumbushia wakati ule wa corona. Kwa sababu ya weledi wa hapa, sisi tulimhamisha padre wetu aliyekuwa mgonjwa sana, alikuwa Dar es Salaam. Wakati hospitali za Dar es Salaam nyingi zilikuwa zimefurika. Katika uongozi tukasema tumpeleke Itigi, sio tu kwa sababu ni hospitali yetu, lakini kwa sababu tunajua pale kuna nafasi ya kupata huduma nzuri zaidi. Walinishangaa watu, mimi pamoja na baadhi ya viongozi tuliochukua uamuzi huo. Unamtoa mtu Dar es Salaam unampeleka porini huko. Na alisema hili kwa sababu katika kipindi kile kwa kweli wapo miongoni mwenu ambao walijiongeza wakaelewa, na nafikiri ugonjwa ule ulikuwa hauna namna labda ya aina moja ya kutibu, kulikuwepo na nafikiri kujaribu jaribu au namna fulani ya kufanya ambayo hapa nafikiri alifanya kazi vizuri. Na sisi kwa kuamini kwamba kuna watu wenye weledi namna hiyo ambao wanajiongeza, wanajifunza zaidi, tukamleta padre wetu hapa na akapona. Askofu Mapunda alileta mapadre wake hapa akapona. Na sisi sio huyo mmoja tu, wengine pia walitoka Dodoma wakaja hapa na wakapona. Sasa hao ndio kina Gaspari ambao wanajiongeza, wanatafuta ujuzi zaidi, wanapanua maarifa zaidi. Mtakatifu Gaspari kimsingi ni mtu mwenye ibada kwa damu azizi, tunalifahamu. Hata shirika lake akalipa jina hilo hilo. Lakini kwake ibada hii sio kitu cha kinadharia. Ni kweli kuna kusali rozari ya damu, kuna kumwabudu Bwana katika umbo la damu, kuna kusali litania ya damu, kuna kutafakari kuhusu thamani hii ya wokovu wetu. Lakini kama tunabaki tu kumshangaa Yesu na kumsifu kwa hayo makubwa, bila sisi kuvaa viatu vya Yesu na kumwaga damu yetu kwa ajili ya wengine, hiyo ibada ni ya uongo. Hiyo ibada ni ya uongo. Alijihusisha wakati kuna milipuko ya magonjwa huko Roma, yeye mwenyewe kwenda kuwahudumia wagonjwa. Na hata kifo chake inasemekana ni kwa ajili ya ugonjwa ambao aliambukizwa wakati akitoa huduma. Labda sisi wa Kristo siku hizi tunaingia katika mtego wa kwa mfano tukisoma Injili, Bwana anavyosema kwamba kuwaponya, kuachia huru, kuwaponya wagonjwa na nini, moja kwa moja tungetazamiwa labda sisi mapadre tuingie kwa dini tuanze kuombea watu wapone, amka, inuka kwa jina la Yesu. Lakini tunasahau Yesu huyu huyu alipoulizwa na yule mwandishi wa sheria, jirani yangu ni nani? Akatoa mfano wa wale watu ambao walikuta mtu mahututi, wawili wakamtelekeza, mmoja akatumia muda wake, akatumia rasilimali zake, akatumia mali zake, akatumia akili yake kuponya majeraha ya huyu. Huyo ndio jirani. Na sisi tunakuwa majirani kwa kadiri Bwana alivyotuagiza. Ninaposafisha kidonda cha mgonjwa, nimekuwa jirani yake. Na ninapotoa huduma za namna hiyo, haidhuru tunajua tunapewa pia mishahara, lakini mimi nafikiri kufanya kazi katika taasisi ya afya ni sadaka kuliko maslahi tunayoyapata. Muda huo ninaotumia kwa huyu ndugu mgonjwa, ninamwaga damu yangu, ninapungua nguvu zangu, ninatumia akili yangu. Kwa hiyo nimeshiriki kile Bwana alichokisema. Haidhuru hata kama mimi sio Mkatoliki, lakini nimeshiriki Katika kutoa damu yangu, katika kutoa uhai wangu. Sababu damu mwisho wa siku, damu ni nini? Damu ni uhai. Ikiwa ndani ya mwili wangu ni uhai, ikimwagika nimekufa. Sasa inapomwagika kidogo kidogo naitoa kwa ajili ya mwingine. Kristo alimwaga damu yake kusudi sisi tuipate hiyo damu. Sababu sisi damu yetu ilikuwa ni ya dhambi, ilikuwa ni ya kifo. Hakumwaga tu kusudi ipotee, kusudi izame. Alimwaga kusudi wengine waipate. Ni kama alituchanjia. Ile ya dhambi iondoke, hii ya uhai ingie. Sasa na sisi ambao tumelijua pendo la Kristo, ndivyo tunavyoshiriki katika kumwaga damu yetu kwa matendo yetu mema, kama baba yetu Mtakatifu Gaspari alivyofanya. Basi niwashukuru kwa niaba ya shirika lote kwa huduma ambazo mmekuwa mkizitoa, na tunaamini Gaspari baba yetu huko aliko anatuimarisha na atazidi kutuombea, hasa taasisi hii inayotumia jina lake.